Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Hope Channel, nina furaha sana kuweza kukukaribisha kwenye kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Ninafurahi kujumuika pamoja nawe baada ya juma zima ambalo Mungu ameweza kutupatia kufanya shughuli zetu, na leo tunakutana hapa spesheli kwa ajili ya kuweza kuyamulika mambo ambayo yanahusu jamii zetu. Na nina furaha sana kukutayarishia kipindi hiki na ninaamini kwamba pia leo Mungu atazungumza pamoja nasi. Kwa majina naitwa Alice Siminyu Mchanji ambaye ninaendesha hili dau la Kurunzi ya Jamii. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Leo tuna mada nzuri ambayo Mungu ameweza kutuandalia spesheli kwa ajili yako, kukuandaa wewe na jamii yako kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Lakini zaidi sana ili uweze kuishi katika dunia hii ukiwa mtu ambaye utaweza tumika kwa sababu ya kueneza ujumbe, kuwafundisha wengine na kuwasongeza karibu na msalaba wa Yesu Kristo. Na kwenye studio kuna mgeni maalum ambaye ameweza kufika ili tuweze kujumuika pamoja naye. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana dada Alice.
Mtazamaji najua ana furaha sana kukuona na ninafurahi kwa sababu umeweza kubali mwaliko wa kuweza kujumuika kwenye Kurunzi ya Jamii.
Na mimi nafurahi. Amen, amen.
Mtazamaji, yule ambaye tuko naye kwenye studio anaitwa Pastor ama Mchungaji Endsan Mabamba.
Mm,
Natumai nimelisema vizuri hilo jina.
kabisa.
Asante. Kwa hivyo mchungaji ana tajriba kubwa kama mwanasaikolojia na anashughulika sana na mambo ya ushauri.
Ndio, ndio.
Na licha ya hayo yote anatumika katika kazi ya Mungu kueneza ujumbe.
Mm.
Ukiwa kwenye mitandao ya kijamii, najua utaweza kupata mafundisho yake mazuri, na leo yuko hapa kwa sababu ya kutuelimisha.
Amen.
Labda sijasema yote mchungaji, hivyo unaweza sema jambo moja ama mawili kukuhusu?
Amen, amen.
Ehe.
Nashukuru Mungu kwa kuniita katika nyakati hizi za sasa, na kama mchungaji kijana, lakini pia mshauri wa afya ya akili.
Mhm. Mhm.
Ninafurahi sana kupata nafasi adimu ya kumtumikia Mungu, kwa sababu kumwabudu Mungu ni jambo moja, lakini pia kumtumikia Mungu ni jambo jingine pia zuri.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ninashukuru, na hata leo ninashukuru zaidi kumtumikia Mungu katika Kurunzi ya Jamii.
Asante sana. Nilivyosikia kwamba umekubali kuja kujumuika nasi nilifurahi sana, nikasema ni fursa nzuri ya kuweza kubadilishana mawazo ili kuweza kuwasaidia watazamaji wetu.
Amen. Mm.
Na nafurahi.
Amina.
Kwa hivyo mtazamaji, leo tuna mada ambayo sitaki kuiita nyeti, lakini ni kwamba ni mada ambayo inatuhusu sisi kama wanajamii, mimi na wewe pamoja na watoto wetu vijana haswa, kwa sababu ya kuweza kuelewa ni mambo gani ambayo yanaibuka na yanawasumbua watoto wetu.
Amina. Mm. Mm.
Leo tunaangalia kitu ambacho tunaweza kiita ni miinuko ya tabia fulani fulani katika ukuaji wa vijana wetu ambao wakati mwingine unaleta tashwishi. Kuna jina ambalo huwa linajitokeza mara nyingi na linaongelewa kwa sauti ya chini sana. Unaweza sikia watu wanazungumzia juu ya Illuminati, wazazi wanazungumzia katika mashule zetu kuna ule uabudu wa mashetani.
Mm.
Watoto wetu vijana wanajiunga na mashirika haya ama miinuko ya makanisa ya siri ambayo yanawasaidia ama yanawapatia ule motisha kwamba watapata mali kwa haraka.
Mm.
Na ile ya hivi karibuni ni katika mambo ya ngono za jinsia moja. Hizi zote zinafungamanishwa na kusema kwamba zinaitwa cults or secret societies ambazo vijana wetu wanajiunga nazo.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni mada ambayo ni ngumu, na kwa sababu mchungaji Mabamba anafanya kazi ya wanasaikolojia, atatusaidia kuelewa kwa kindani ni nini ambacho kinafanya mambo haya yanaibuka kwa nguvu sana katika hivi siku za karibuni. Kwa hivyo karibu ili uweze kuelewa zaidi nini hii inamaanisha na ni vipi utaweza kumsaidia mtoto wako pale nyumbani na kuweza kumsaidia kuwa kijana ambaye atamtukuza Mungu.
Mm.
Mchungaji Mabamba, karibu.
Asante sana.
So tunapozungumzia juu ya cults na hizi initiations za vijana wetu katika mashirika ambayo tunasema ni asiri na yanatatanisha, tunamaanisha nini haswa?
Asante. Mm. Mm. Okay. Tunapozungumzia hivyo tunazungumzia kwanza mtindo mzima wa maisha ya mwanadamu, lakini kwa sababu tunazungumzia kijana, mtindo mzima wa maisha ya mwanadamu ambaye ni kijana katika swala lake zima la roho pamoja pia na akili.
Mhm. Mhm.
Mtindo mzima, mwenendo mzima wa maisha yake ya roho pamoja na akili.
Mhm.
Kwanza, dada Alice pamoja na mpenzi mtazamaji, mwanadamu yoyote ndani amepewa uwezo au utashi wa Kuabudu.
Mhm. Mhm.
Ana uwezo wa kuabudu moja kwa moja hata pasipofundishwa kwamba unapaswa kuabudu.
Mhm.
Ana uwezo wa kuabudu, lakini pia ana uwezo wa kupenda kitu pasipo hata kuambiwa hiki ni kizuri, akakipenda. Hiyo ni asili, tunasema ni nature. Kwa hiyo tuna asili ya ibada ndani yetu, tuna asili pia ya kupenda kitu ndani yetu. Sasa inakuja mazingira ndio yanaweza yakamfanya akajua hapa napaswa niabudu, au ye mwenyewe akajitengenezea hapa napaswa nifanye nini, niabudu. Ndio maana unaweza kukuta zamani za kale ambapo tunasema kabla ya wamishonari labda kufika katika maeneo, watu bado waliabudu.
Mhm.
Lakini waliabudu nini? Vile ambavyo walijielekeza kule kwako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa leo, dunia ya leo ya sasa, ya nyakati za leo ambao ndio vijana wa leo wanapoishi, ni dunia ambayo ina maelekezo ya ibada nyingi. Labda nirudie tena. Ibada ni nini? Ibada ni sehemu ambayo unapeleka moyo zaidi ya kanisa. Yaani ni sehemu ambayo unafanya total surrender. Kwa hiyo ibada inaweza ikawa ni sehemu hata ya kamari.
Mm.
Kwa sababu ndio unapeleka nini?
Moyo.
Moyo. Ibada inaweza ikawa ni pesa, inampa mtu pressure. Unaona?
Mhm.
Kwamba hapo ndio unapeleka nini? Moyo. Ibada inaweza ikawa labda ni ushoga, kwa sababu ndio anapeleka nini?
Mm. Moyo.
Moyo. Yaani ibada ni sehemu ambayo unaupatia moyo wako nafasi ya kwanza na kubwa zaidi.
Kwa hivyo kwa kutokujua, unapoendelea kujihusisha katika mambo haya, inakuwa sehemu yako ya ndani kabisa, akili na moyo wote.
Ya ndani kabisa. Akili na moyo na kila kitu vinakuwa huko.
Mhm.
Sasa leo dunia imetangaza uchumi zaidi. Dunia imetangaza uchumi zaidi, na hilo litaendelea kufanywa hivyo.
Mhm.
Na dunia imetangaza mambo kama hayo ya labda ushoga zaidi.
Mhm.
Sasa kijana anapokuwa, dunia imemtangazia hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha mpaka uwe una pesa. Na ni kweli hata sisi watu wa Mungu tunaamini kabisa pesa sio mbaya, ila isipokuwa unaipataje ile pesa.
Mhm.
Sasa kijana anakuwa anaamini hauwezi ukafanikiwa maisha ya kila siku mpaka uwe na pesa.
Mhm.
Sasa ule namna ya kuitafuta pesa ndio anaweza akajikuta anaendena katika mwenendo ambao hauna maadili mazuri kwenye jamii.
Mhm.
Sasa ndio anaweza akaanza sasa katika harakati za kutafuta fedha yake, akajikuta ili kuongezea lazima afanye kamari. Lazima acheze kamari. Na kamari ziko nyingi. Kuna hii michezo tunasema betting. Anaweza akaingia huko.
Mhm.
Sasa akiingia huko, mwisho wa siku anajikuta amezama kiasi kwamba anaweza hata akaiba fedha nyumbani au akachukua ada. Kukutana na watu wamechukua ada ya shule ambayo alikuwa amepewa akalipe shule, ameenda kuitumia kule.
Ametumia. Mhm.
Ili tu maana yake ni nini? Ili apate.
Mhm.
Sasa hiyo inaweza ikamfanya kijana akawa na mwenendo mbaya. Na mwisho wa siku katika kule kuenenda sasa, mwisho final, yani hatua ya mwisho kabisa, hitimisho ni kwamba anajikuta anamwabudu Mungu shetani
Mhm. Kwa hivyo katika kuzungumza kwako umesema kwamba kuna hali ya dunia kuweka mambo ya uchumi kwenda juu, na ndio maana watoto wetu wanapata ule mvuto kwa sababu ya kuingia katika mambo haya.
kwenda juu.
Labda tuweze kuangalia pia sababu nyingine ambayo inafanya haya mambo yanakuwa na mvuto sana kwa vijana wetu. Mm.
Sababu nyingine, kama ambavyo Mungu ana maagent, ana watu ambao wanamtangaza, mawakala.
Mawakala. Mm.
Pia shetani pia ana mawakala. Ana mawakala ambao wanamtangaza.
Mhm.
Ukisoma katika kitabu cha kimeandikwa na mwandishi maarufu wa vitabu anaitwa Ellen White, aliandika kitabu kinasema The Truth About Angel, yani ukweli kuhusiana na malaika.
Mhm.
Kwenye ukurasa wa 38 anasema kuna malaika wa shetani ambao wanavaa miili, wanakuwa ni wanadamu kabisa na wanasambaza ushetani.
Mhm.
Mhm.
Sasa hiyo ni moja, lakini mbili, kuna watu tu tayari ambao wameshaharibiwa, ambao wako tayari kumshabikia shetani na kumtangaza shetani. Wanaweza wakamshawishi kijana kwa njia moja au nyingine kujiunga pamoja na mambo yasiyofaa kama hayo ambayo tumeyasema.
Mhm.
Ili tu imradi yamtoe kwa Mungu yampeleke kule.
Mhm.
Ndio maana unaona hata Mungu mwenyewe kuna wakati alivaa miili akatokea kama kule Sodoma na Gomora.
Mhm.
Hata hivyo pia shetani pia anavaa miili, ndio maana kwenye bustani alivaa mwili wa nyoka akamtokea Hawa.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta kuna miili ya shetani ya roho, tunasema roho chafu, ambayo ina exist kabisa hapa duniani kwa ajili ya kushawishi.
Mhm.
Sasa ni wito kwanza hapo kijana kama kijana, ina maana tuna vijana wanapaswa kuwa watu wa Mungu. Yaani wanapaswa kufanya mahusiano yao binafsi na Mungu, kwa sababu sio watu wote wanaohusiana nao ni watu ambao wanaweza ni wazuri au ni watu kabisa kama watu.
Mhm. Ni wazuri.
Wengine wanaweza wakawapeleka njia isiyo na haki na sio mtu.
Mhm. Ni jambo ambalo lina washtua wazazi wengi wakati ambapo wanawapata watoto wao, labda mzazi anaitwa shuleni, anaambiwa mtoto wako inaonekana kwamba ameweza kuingizwa katika ibada hizi za mashetani, ama kuna tabia fulani fulani ambazo mtoto wako zimemgusa mtoto wako, na anapoelezwa mambo yale anashangaa ilikuwa kuwaje, mtoto wangu alianzia wapi? Kwa hivyo mchungaji, kwa sababu unafanya kazi kubwa ya kufanya ushauri na mambo ya saikolojia, ni vipi mzazi ataweza kujua ama kuelewa kwamba mtoto wangu ameanza kwenda kando ama ameanza kuiga ama ameanza kuingia katika mambo haya ambayo yanasumbua?
Ndio. Okay, sawa sawa.
Mhm.
Kwanza mzazi, cha kwanza kabla ya kujua mtoto wake ameharibika, lazima pia mzazi ajue ni nini amempa mtoto wake kabla ya mtoto kuharibika.
Mhm.
Yaani mzazi kama amemfundisha mtoto vitu vizuri, anaweza akapata urahisi wa kujua kuna vitu huyu mtoto hana. Kwa mfano, kuna mzazi mmoja aliwahi kuniambia, "Pastor, hebu ongea na huyu mtoto wangu ambaye yuko standard 5. Amegundua anaimba nyimbo za kidunia," tunasema.
Mhm.
Anaimba nyimbo za kidunia, lakini pale nyumbani mzazi amegundua hilo kwa sababu pale nyumbani hawaweki hizo kwenye runinga, wanasikiliza tu nyimbo za dini na nini, lakini anasema kwa nini huyu mtoto ameanza kuimba nyimbo za kidunia? Kwa hiyo chochote kile ambacho umekipanda kwa mtoto utagundua kimeota vizuri au kijaota vizuri.
Kuna shida. Mhm.
Sasa wazazi wengi pia wanaweza wakashangaa, lakini kwa sababu hawakupanda kitu chochote. Kama hakumpandia ibada, maana yake hawezi jua kama mtoto amekengeuka.
Mm.
Lakini kama alimpandia ibada, akamwekea ibada ndani yake, hata akikengeuka atajua kabisa huyu mtoto kuna utofauti.
Utajua kuna utofauti.
Kwa mfano, kama umewatengeneza watoto wako wanaanza kusali labda nyumbani pale wanasali asubuhi, umewaelekeza hata wanapokuwa shule kwenye maeneo yao mbali tofauti wafanye ibada, na jioni pia mnasali pamoja. Atakapoanza kuabudu vitu vingine, atakapoanza kukengeuka, utaanza kumuona kwenye ibada anakuwa slow,
Mhm. Anakataa kuingia kwenye ibada ama anakuja kwa kunyong'onyea.
anakataa kuingia kwenye ibada. Sisi kwa mfano tuna zile lesson discussion, unashangaa haanzi kucomment chochote, anakaa tu kimya, kwa sababu anaona ni vitu kama vitu asivyovitaka.
Mhm.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa mzazi, ili uweze kufahamu mtoto wako lazima ujue umempandisha, umemwekea nini kwenye kichwa chake.
Mhm.
Lakini kama haujakiweka kitu chochote, hauwezi ukagundua jambo lolote. Ndio maana Biblia inatuambia umlee mtoto katika njia inayofanya nini?
Ipasayo.
Inayompasa.
Mhm.
Lakini pia dada Alice pamoja na mpenzi mtazamaji, wazazi wengi wanapata changamoto kubwa hasa katika maisha ya leo na maisha ambayo nimesema hapo awali kwamba shetani au ulimwengu kwa ujumla unaipa pressure hali ya uchumi.
Mhm.
Kwa hiyo wazazi wanafukuzana sana kazini, wanafukuzana sana kwenye mambo ya kupata mkate wa leo na kila siku, ambacho ni kitu kizuri zaidi, ila sasa wanapoteza muda na watoto wao.
Mhm.
Wanapoteza muda kabisa na watoto wao. Kwa mfano, kwa maisha ya miji mikubwa kama Nairobi, Kampala na Dar es Salaam, mzazi anaweza akaondoka nyumbani saa 11 asubuhi, Na hapo hajafanya ibada na watoto, ameenda kazini.
Asubuhi.
Anapoenda kazini amemwachia mwalimu amlelee mtoto. Sasa mwalimu pia anakutana na mtoto labda kwenye kipindi tu, ila unakuta huyu mtoto anaweza akawa anazungukwa na watoto wengine wengine ambao nao wana tabia tofauti tofauti tofauti, kwa sababu kila mtoto au kila kijana au kila mtu ana namna ambavyo anaishi kulingana na malezi yaliyotokea.
Ambao wana kama hizo tofauti.
Kwa hiyo ndo unaweza ukajikuta mtoto nyumbani hamjawahi kuongea hata matusi,
Na unapata anaiga.
yeye anaiga na matusi. Sasa mzazi anarudi nyumbani usiku saa 2 ambapo anamkuta kijana ameshachoka au na yeye yuko bize, kila mtu yuko bize. Kwa hiyo kwa kuwa kila mtu yuko bize, unakuta labda ndio kijana anafanya assignments, homework hizo, na mzee huku hajamaliza mambo, hana muda naye. Kwa hiyo hajui tabia ya mtoto
Imebadilikia wapi?
ipoje. Mwisho wa siku anakuwa kijana ndo anashangaa hii tabia imetoka wapi?
Kwa hivyo dalili ya kwanza ambayo tumezungumzia, tumesema kwamba utaona kule kupenda mambo ya ibada kunapungua.
Kunapungua.
Labda dalili nyingine.
Dalili nyingine sasa, anaanza kuishi mwenendo usio wa kawaida. Yaani usio wa kawaida ni kwa mfano, anaanza kuonyesha ishara ambazo hazipo. Kwa mfano hata namna ambavyo anaongea inaweza ikawa ni tofauti na vile ambavyo ni kawaida pale nyumbani. Kwa mfano kama sisi ambao labda ni jamii fulani, huwa tuna lugha yetu tunaongea labda ya upole ya nini. Kwa hiyo unaanza anabadilisha aina ya kuongea, unaona?
Unapata anabadilisha.
Alafu utofauti unakuwa katika mambo mengi. Kuna hata saa nyingine anaanza kuto hata penda chakula kile cha nyumbani, yaani anakuwa sio normal, akae katika hali ya ukawaida. Anakuwa kwa mfano, kuna mtu mimi niwahi kutana naye, yeye hali chakula cha nyumbani na huyu anapiga paka bangi kabisa. Kwa kuwa chakula cha pale nyumbani anaona sio sahihi. Unaona? Hizo ni dalili nyingine ya pili kwamba anaona mambo ya pale sio sahihi, anatoka kwenye ule ukawaida, anafanya vitu vyake mwenyewe.
Kuna dalili nyingine labda tukiongezea pale.
Dalili nyingine, kwanza mtu kama huyo lazima ile hali ya unyenyekevu iwe imeshuka. Mtu wa hivyo dalili yake ni kwamba lazima kiburi kipande, hali ya kujiona yeye ni bora zaidi.
Kwa hivyo unapoanza kuona utofauti katika tabia, mwenendo, yale mambo ambayo mtoto alikuwa anapenda kufanya, haswa kama ni mambo ya dini, unaona anakataa.
Tabia, kufanya, anakataa,
Mzazi anafaa kuwa na wasiwasi kwamba hili jambo ni tofauti.
yes, hili jambo lina shida kwa sababu anaweza hata akaona hao wanaongea nini hao.
Kuna dalili ya kipekee sana ambayo mzazi anaweza kuangalia hivi aseme, kwa sababu kuna dalili nyingi wakati watoto wanapoingia katika hali za kubalehe, pia wanakuwa na tabia za kutaka kujifanyia mambo yao, wanavaa mitindo fulani, wanataka kuwa na marafiki aina fulani. Kuna dalili za pekee sana ambazo zinaonyesha kwamba huyu mtoto wangu huenda amejiunga katika hizi ibada ama what we call the cults.
Yeah, cuts.
Kuna dalili za pekee sana ambayo mzazi anaweza kuona.
Okay, kwanza dalili kubwa kabisa ya pekee, ataanza kutoshirikiana na pale nyumbani, kama ni nyumbani. Ataanza kuwa wa pekee, wa tofauti tofauti. Hiyo huwa ni dalili kubwa sana. Na hii huwa inasababishwa na ile hali ambayo nimesema kiburi kinaanza kupanda.
Kinapanda.
Kwa hiyo anaanza kama kufanya mambo peke yake peke yake. I know kuna watu tunasema ni introverted ambao wao huwa obvious wako hivyo. Lakini ukianza kuona mtoto ameanza kudevelop kitu na hakuwa hivyo, haikuwa kawaida yake, ameanza kujitengatenga, maana yake kuna vitu ambavyo anavifanya, ndio maana hataki watu wakae karibu naye waweze kujua, hasa wale ambao wamemzoea, kwa mfano wa nyumbani au wa shuleni.
Waweze kujua. Sasa mzazi amekaa pale nyumbani ama yule ambaye tunasema caregiver ameweza kukaa na mtoto na ameona kwamba Kuna mambo kama haya ambayo yanamfanyikia mtoto wake.
Mhm.
Ni vipi anaweza kumsaidia huyu mtoto katika kama zile hatua za kwanza kabisa kuweza kumsaidia huyu mtoto ama huyu kijana ambaye yuko pale nyumbani?
Okay. Mhm. Okay. Okay. Kwanza kuna hatua mbili za kumsaidia mtoto. Moja, tunasema kuna hatua ya kwanza kabla ya mtoto hajaathirika. Maana kuchukua tahadhari, mtoto anaweza asiwe ameathirika.
Kuchukua tahadhari.
Kwa hiyo kama mtoto hajaathirika, hakikisha unamlea katika njia inayompasa. Na wazazi, kitu ambacho wanakipoteza au sisi wengi tunaweza tukapoteza pia ni kutomfundisha mtu kujikinga na malaria, tunasema, ila tunamfundisha mtu kunywa dawa ya malaria. Sasa ni vizuri kumwambia uweke chandarua kabla hujakunywa dawa. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya malezi bora wazazi. Tumlee watoto vizuri, tuwapatie muda, tuwafundishe kwa uwazi pia mambo kwamba kuna hili 1 2 3. Utakapofanya hili utapata athari 1 2 3. Mfanye mtoto kuwa rafiki kiasi kwamba hata kitu chochote anaweza akakwambia, hiyo itakuwa ni kinga, ili hata atakapokuwa anatokea atakuwa anauliza kwamba baba, kuna kitu 1 2 3, ili uweze kumwelekeza. Hiyo ni moja kabla hajaathirika. Lakini sasa kwa yule mtoto ambaye tayari ameshaathirika, sasa pasta huyu ameshaathirika, tunafanya nini? Jambo la kwanza, hatupaswi kuogopa,
Kuondoa uoga.
kuondoa uoga. Jambo la kwanza, hatupaswi kuogopa, kwa sababu wazazi wengi au walezi wengi wanapopata watoto wao wana shida, wana paniki, wanakuwa na wasiwasi. Sasa na wao pia wanakuwa na shida. Jambo la kwanza, haupaswi kuogopa. Kwa sisi ambao tunamwamini Mungu, lazima umwambie Mungu, kwa maana sasa uanze kuomba kwa ajili ya breakthrough ya ile hali. Hiyo ni jambo la kwanza. Haupaswi kuogopa, paswa umwamini Mungu na uombe Mungu dhidi ya hilo. Lakini jambo la pili, unaweza sasa ukamnusuru kupitia we mwenyewe maelekezo yako binafsi, inategemeana na hali ambayo amefika. Lakini pia unaweza ukatafuta wataalamu ambao wanaweza wakakusaidia, kwa mfano wachungaji. Wachungaji wapo kwa ajili ya kazi maalum ya kushughulika na tabia za watu. Lakini pia washauri kama hivyo ambao wanaweza wakamshape mtoto kutoka katika hali aliyokuwa nayo kwenda iliyo mbaya. Hizo ni njia mbili ambazo zinaweza zikasaidia yule mtu ambaye tayari ameshaharibika.
Tunajiandaa kuingia katika pumziko na mchungaji, ni kwamba lile jambo la kupanic ama kuingiwa na uoga wakati mwingine linawasumbua wazazi wengi, kwa sababu kwa kawaida ikiwa mambo haya yameweza kuzungumziwa kwa kiasi kikubwa, utapata kwamba ni jambo kubwa la kusumbua akili, kwa sababu yule mzazi anashindwa afanye nini.
Ndio, ndio. Aha.
Mtoto ameanza kuonyesha zile dalili pale nyumbani, na ni vizuri kwamba mzazi aelewe.
Mhm.
Umesema kwamba kuna jambo la kuweza kumtafuta Mungu na kuna jambo la kuweza kutafuta wataalam.
Mhm. Wataalamu.
Tutapoingia katika pumziko, najua tutarudi tuweze kujua hawa wataalam utawatafuta vipi na utawapata nini. Lakini jambo ambalo ningependa kulisema ni kwamba ni vizuri wakati ambapo tunawazungumzia watoto wetu.
Sawa.
Unajua kuna kule kuzungumza na kuna kule kukuwa na kile tunaita dialogue, yani mazungumzo ya kuweza kusikia watoto wetu, kujibizana, mtoto anaenda shule wapi, mtoto anafanya nini.
Yeah, kujibizana. Mhm.
Haya yote yanasaidia vijana wetu. Sijui tutafanyaje hii culture ya wazazi kuweza kuzungumza na watoto kwa ukaribu sana.
Sawa sawa. Kwanza nitatumia njia kidogo ya Biblia. Unaona watu wa kwenye Biblia wengi walikuwa wakipata watoto kwanza wanawaombea, kitu ambacho leo tumekipoteza. Sisi tunapata watoto wanakuwa ni kama matokeo ya starehe. Kaa na mwenzi wako, omba kwa ajili ya Mungu kukupa mtoto. Utasoma kitabu cha Samueli 1 sura ya kwanza, kuna mwanamke mmoja anaitwa Hana. Yeye aliomba Mungu, nipatie mtoto, sio tu mtoto, mtoto wa kiume, sio tu wa kiume, kuhani. Kwa hiyo alianza kumwombea mtoto hata na kazi kabla hajazaliwa.
Kabla hajazaliwa.
Sura ya pili anasema hata alipopata mtoto yule alienda akampelekea kuhani Eli amlee akiwa mdogo. Kwa hiyo hatua ni muhimu sana kufuata hatua.
Hatua ya kwanza, kama bado hujapata mtoto, leo hii anza kumwombea mtoto. Kama ambavyo tunaomba kwenda mbinguni na huku tujaenda, anza kumwombea mtoto. Na saikolojia inasema mtoto anaanza kutengenezwa tabia yake anapokaa tu tumboni. Na ndio maana utagundua hata kanisani kwetu huwa tuna madarasa ya watoto na wamama wajawazito huwa tunawapeleka kule. Kwa hiyo mtoto unapokuwa sasa na mimba ya mtoto, anza kumfundisha. Unaambia hata wamama wajawazito washike tumbo, wamwambie mtoto fumba macho tuombe, tunaomba pamoja, sikiliza kipindi cha Kurunzi ya Jamii, anasikiliza pale, mtoto anaelewa chochote kile ambacho kinafanyika nje akiwa ndani ya tumbo.
Kwa hivyo hatua ya kwanza kumshirikisha mtoto katika maongezi ni kuanza mapema kabla.
Pema kabla.
Mpenzi mtazamaji, tunashukuru kwamba unaendelea kujumuika nasi kwenye Kurunzi ya Jamii. Kwenye studio tuko na mchungaji Mabamba. Tunaingia katika pumziko fupi, tunarejea tena katika sehemu ya pili kwenye Kurunzi ya Jamii ili uweze kupata ufahamu. Siende mbali.
Amen.
Kuwa na Yesu nyumbani. Salama. Yesu ndani ya baba. Salama. Yesu ndani ya mama. Salama. Na Yesu ndani ya watoto. Salama. Kurunzi ya Jamii. Kuwa na Yesu nyumbani. Salama. Yesu ndani ya baba. Salama. Yesu ndani ya mama. Salama. Na Yesu ndani ya watoto. Salama. Kurunzi ya Jamii.
Karibu tena mtazamaji wa Kurunzi ya Jamii kwenye Hope Channel, na ninafurahi kwamba umeweza kuwa katika sehemu fupi ya mapumziko. Tunarudi kwenye sehemu ya pili ya Kurunzi ya Jamii. Leo mtayarishi wa kipindi nimeweza kutayarisha kipindi maalum kwa ajili ya kuangalia tabia fulani fulani ambazo zinaibuka katika vijana wetu, ambazo zinawapatia wazazi wengi wasiwasi kwa sababu ni mambo ambayo yanahuzunisha, ni mambo ambayo si ya kawaida. Leo tumekuwa tunaangalia topics ambazo zinazungumzia juu ya vijana wetu kujiunga na mashirika kama Illuminati, kuwa katika ngono za jinsia moja na mambo mengine mengi ambayo yanawafanya vijana wetu kuwa na hali ambayo haieleweki katika jamii. Na kwenye studio tuko na mchungaji Endsan Mabamba ambaye anatusaidia kuweza kuelewa ni vipi utaweza kumsaidia mtoto wako pale nyumbani. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Tulipoingia katika sehemu ya pumziko, tulikuwa tumeweza kuangalia ni vipi vijana wanajiingiza katika mambo haya ya Illuminati ama uabudu wa mashetani, kuweza kutafuta fedha kwa haraka ambayo ni materialism, na hata kamari na mambo mengi ambayo yanawasumbua vijana wetu, na ni mambo gani ambayo yanawasumbua na kuweza kuwafanya kuingia katika mambo haya.
Mm. Mm.
Tuliweza kuangalia ni vipi wazazi wanaweza kuwasaidia watoto wao, na kabla ya hapo tuliweza pia kuangalia ni vipi utajua mtoto wako ameweza kuingia katika mambo haya ambayo yanasumbua vijana.
Mm. Mm.
Ulikuwa umeweza kuzungumzia juu ya swala la kuweza kuanzisha ibada katika maisha ya mtoto kabla hajazaliwa, na ulikuwa umetoa hoja kwamba ni vizuri mzazi ama yule mama ambaye hata ni mjamzito aweze kuingia katika darasa na kumuunganisha mtoto na katika kiungo muhimu cha ibada.
Mm. Mm. Mhm.
Sijui kama kuna jambo lingine ambalo ungependa kuongezea katika sehemu hiyo.
Mhm. Ndio. Jambo jingine ambalo mzazi anaweza akalifanya sasa ni kitu gani pia mtoto anamlisha. Chakula tu cha kawaida kina nguvu ya kutengeneza akili ya mtoto, lakini pia kutengeneza Afya ya mtoto ya mwili pia.
Mhm. Mhm.
Sasa kile ambacho anamlisha hakiishii tu katika akili, ila kinaingia ndani kabisa ya roho. Ndio maana ukisoma waraka wa Waefeso ambao Paulo aliwaandikia sura ya 5 fungu la 15 mpaka la 18, anasema msiwe wajinga, ila ndani ya mioyo yenu msilevye mvinyo, ila muujaze na Roho Mtakatifu.
Mhm.
Kwa maana pale ambapo pombe huwa inakaa, pale ambapo mvinyo huwa unakaa, pia Roho Mtakatifu huwa anakaa. Kwa hiyo kama mvinyo unaweza ukamfanya mtu akawa mjinga kulingana na Paulo, ina maana chakula kinaweza kikamfanya pia mtoto akawa mwelevu. Kwa hiyo ukienda kwa wataalamu wa afya atakwambia kabisa kumtengeneza mtoto kuwa na mwenendo mzuri pia ni kwa kuzingatia awe na afya nzuri kulingana na kile ambacho anakula.
Mhm.
Lakini hatuishii tu chakula cha mwili. Sasa nini unamlisha, ni maneno yapi ambayo anayapata pale nyumbani? Hapo kumbuka tunafanya hatua za kumnusuru kabla hajaingia huko.
Mhm.
Nini unamwelekeza pale nyumbani? Ni nini ambayo unayasema? Kwa sababu unachoyasema, yale ambayo anayasikia ndio ambayo yanaanza kumjenga moyoni mwake. Ukimjengea wasiwasi mtoto, ukimjengea kutojiamini, ukimwambia wewe hauwezi chochote. Kuna wazazi wengine mpaka wanaita watoto wao mbwa na wanakuwa hivyo.
Mm.
Tena saa nyingine anaweza akatoa mfano mbaya, asema wewe utakuwa mlevi kama baba yako, na yeye pia analibeba hilo. Kwa hiyo yale maneno ambayo mzazi anaongea na mtoto kabla hapo wakati kabla hajaharibika yanamjenga. Lakini sasa tunaenda kitu kikubwa ni kile pia anachokiona na kukisikia kwa watu wengine.
Mhm.
Leo hii kwenye runinga na televisheni sasa ndio tunaanza kuona kuna watu sasa kwenye televisheni ambao wana movie ambazo zina support hayo mambo. Ukiangalia movie zote ambazo tunazitazama zitakuwa zina mambo yafuatayo: ngono, unaona, ushoga, itakuwa zina mambo kama hayo, ibada za miungu mibaya ambayo ni ndio huko tunaenda Illuminati na kadhalika, zitakuwa zina kamari, zitakuwa zina madawa ya kulevya hizo movie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na unaweza ikawa ni kidogo kidogo. Kwa mfano, movie inaweza ikawa ina mwanamume ambaye amevaa eleni au mziki.
Mhm.
Kwa kawaida tu tunasema eleni, basi hata kama inavaliwa walikuwa wanavaa wanawake, lakini ameivaa mwanaume kwenye masikio.
Mhm. Kwenye masikio.
Kwa hiyo ni aina fulani ya ushoga ambao unaanza kutengenezwa taratibu taratibu. Unakuta Mwafrika, mwanaume wa Kiafrika, wa Kitanzania, wa Kikenya, wa Kiuganda amesuka.
Mhm.
Which ambayo tu kwenye tamaduni zetu ukitoa imani, ukitoa na nini, msuko ni aina ya mavazi ya kike.
Mhm.
Lakini kwa ina maana anaanza mtoto kubehave kile ambacho anakiona. Kwa hiyo nyimbo unakuta zinaonyesha labda limungu fulani linaabudiwa. Unaona kuna ishara fulani zinafanyika kwenye nyimbo ambazo zinaweza zikamvuta huyu mtoto, mwisho wa siku anakuwa kule.
Mm.
Kwa hiyo kile ambacho anaona ni cha muhimu sana kuzingatia ni nini ambacho anakiona.
Mhm.
Nini ambacho anakiona. Kuna hata hizi movie zinafundisha, kuna movie ambazo tunasema action movie zinafundisha ujambazi, humo ndani yake kuna madawa ya kulevya, unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku ataona kuna biashara kama hii ina deal na nini na nini na nini. Kwa hiyo anaanza kujifunza kutokana na vile vitu ambavyo anaviona na anavisikia kutoka kwa wengine.
Mhm.
Na utanusuruje? Sasa ndio maana pia tuna vipindi kama hivi.
Mhm.
Hakikisha mtoto wako anaangalia vitu ambavyo wewe mwenyewe unafanya nini, unaziona.
So kwa hivyo baada ya kuwa na ibada, kujenga ile sehemu ya ibada ambayo ndiyo muhimu sana, kwamba mtoto aweze kumjua Mungu na kukuwa na ule ukaribu sana wa yeye kumwelewa Mungu, tuweze kukuwa na aina ya udhibiti katika vitu ambavyo watoto wanatizama katika mazingira ya pale nyumbani na shuleni, kuhakikisha kwamba hawa watoto hawapati inakaa ni kama ni mlango wa zile tamaduni kuweza kuingia.
Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. Shuleni pia. Kuingia.
Sijui kama kuna sehemu nyingine ambayo inachangia sana watoto kuweza kupata mvuto huu.
Sehemu nyingine ni sehemu ya shule, kwa sababu shule wanakaa watoto kwa muda mrefu kama tulivyosema.
Mhm. Kweli.
Kwa hiyo shuleni hakikisha kwanza mtoto wako unamkabidhi kwa mwalimu, unamkabidhi kwa mtu unayemjua. Hii nitakwambia kisaikolojia, lakini pia kiroho.
Mm.
Ukiona kiroho utagundua kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Wakati yeye anaona ni mzee hawezi, alikabidhi mtoto wake anaitwa Isaac kwa mfanyakazi Elieza, akamwambia hebu muangalie huyu kijana wangu hata kwenye mambo ya kuoa. Kwa hiyo kama mzazi una wajibu wa kukabidhi mwanao kwa mtu ambaye unafanya nini? Unamfahamu. Na hii ndio tunaweza tukatumia lugha ni mentor. Mentor anakuwa ni kuanzia mwalimu. Ehe, na asiishie tu yeye na mwanafunzi. Hakikisha pale shuleni, kama ni shuleni, basi unamfahamu anayemlea mwanao. Fahamu mwalimu wake wa darasa. Kuna walimu wa darasa. Ehe, kama ni kanisani, fahamu nani anamfundisha kanisani. Sio tu unampeleka kwenye darasa la watoto, unamwacha hivyo. Ehe, na ujue maendeleo yake pia. Tengeneza urafiki na huyu mentor wake ujue. Lakini pia kitu kingine cha mzazi kufahamu vizuri ni rafiki wa mtoto. Anapokuja nyumbani wajue marafiki zake. Tena saa nyingine usisubiri tu yeye aende kwa marafiki. Saa nyingine hebu mwambie, hebu ita marafiki zako waje.
Waalike marafiki zako.
Wanapokuja tu utawaona we mwenyewe, aina ya maneno wanayotumia, namna michezo wanayoifanya. Jua marafiki wa watoto wako. Hilo litakusaidia sana kijamii na hata kiroho pia. Maana hata Biblia inasema ukiambatana na watu wabaya wataharibu tabia njema. Na huku kwenye saikolojia tunasema wastani wa watu watano wa karibu walioko pamoja nao ndio wewe. Huu ni utafiti kabisa ulifanywa na wanasaikolojia wa chuo cha Oxford. Wao wakasema kwamba ukichukua watu watano wa karibu na wewe, utapata tabia yako, utapata hali yako hata ya kiuchumi. Yaani ukichukua sasa kwa mfano 1 2 3 4 5, ukawaambia hivi nyie mna N, nyie mnapata shilingi ngapi kwa mwezi? Kila mmoja ukichukua, unachukua afu unajumlisha. Unajumlisha wa kwanza, unajumlisha wa pili, unajumlisha wa tatu, alafu unagawia kwa ule wastani, kwamba unagawia kwa tano. Wakapata kwamba kile ambacho unakipata ndio wewe unakipata kiuchumi. Sasa hivyo hivyo pia kitabia inavyokuwa. Kama una rafiki anatukana na wewe utakuwa na chembe chembe za kutukana. Kama una rafiki ambaye anasifu na wewe utakuwa na chembe chembe za kusifu. Kama una rafiki anapenda kamari na wewe utaenda kupenda kamari. Kama una rafiki Illuminati na wewe utapenda. Yani hakuna mtu ambaye anaweza akaanzisha tabia mpya pasipo kupewa. Yani tabia yoyote tumeipata kwa kuona, kwa kusikia, kwa kuiga.
Kwa kuiga.
Ehe. Kwa hiyo hakikisha unajua kina nani wako karibu na mtoto wangu. Kuanzia wale mentors ambao wanamsimamia, ambao wanamlea, lakini pia hawa ambao wako pamoja kama wanafunzi au vijana wenzake.
Kwa hivyo kuna kazi kubwa sana ya kuweza kufanya ili kuweza kufuatilia kwa karibu ile ambayo tunaita kwa kimombo intentionality, yani unachukua hatua zaidi ya kawaida kuweza kumtafuta mwalimu, kumtafuta mtu specific, yani mtu aina fulani, unasema ningependa mtoto wangu awe na tabia ya aina fulani.
Kwa karibu. Yes, Ya kawaida, Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Na wakati mwingine inakuwa vigumu sana, haswa wakati watoto wameingia katika vyuo na zile taasisi za kimasomo. Mtoto atawezaje kuweza kuchukua hatua? Mzazi ndio anafanya hatua zake, na labda tutaweza kuongezea hapo, lakini hatua za kumsaidia mtoto anapoingia katika maeneo haya kuweza kujua kwamba hizi ni zile taasisi ambazo tumezungumzia kwamba ni taasisi hatari za mtoto kuweza kujiunga nazo.
Okay. Sawa sawa, hapo kwanza ndio huwa kuna shida. Wazazi wengi waliwabana watoto.
Kuwabana katika lugha nyepesi, uhuru.
Kuwabana ni kama kuwanyima uhuru mwanzoni, na wakidhani kwamba ndio wanawanusuru.
Aha.
Alafu pale walipokuwa mbali na wao, sasa wameingia chuo, ndio wakaanza kupika tabia ambazo sizo njema.
Mtoto anaona sasa ndio nafasi.
Amepata nafasi. Ehe. Ndio maana unapaswa mzazi kufanya urafiki kwa upendo na mtoto wako, ukimwelekeza yote pia katika ubaya. Ukimwelekeza athari za kuabudu miungu mingine, athari za madawa ya kulevya, athari za kupata fedha ya haraka, athari za matumizi mabaya ya tunasema makundi mabaya ya watu, ukimwelekeza athari za mimba za utotoni, unaona, Ukimwelekeza athari za mapenzi na shule, hakijua kabisa. Na unajua kuna nguvu kati ya sauti ambayo anaisikia mtoto wako kutoka kwako kuliko mimi counselor. Hiyo wazazi huwa hatufahamu.
Mm.
Yaani sauti yako wewe ina nguvu sana kwa mwanao kuliko hata ya mimi mchungaji. Why? Kwa sababu wazazi wengi huwa wanajitahidi kuwaambia watoto wao mambo mazuri waliofanya. Utasikia mimi wakati ninasoma nilikuwa nafaulu sana.
Mm.
Lakini unaweza ukamwambia mtoto mimi nilichezea shule, ndio maana tunaishi maisha haya.
Mabaya. Mm.
Mimi niliwahi kumess up katika 1 2 3. Wewe sitamani ufanye nini?
Umesa.
Umess up. Hilo neno linakuwa ni sauti kubwa sana kwa mtoto. Lakini wengi tunaficha, tunawaambia tu mambo mazuri,
Hatusemi ubaya wetu.
hatusemi ubaya wetu, hatusemi jinsi ambavyo tumekosea. Ukiangalia kwa mfano Daudi ambaye Mungu amemsifia sana. Daudi yeye alikuwa anamwambia Sulemani mambo makosa yake aliyoyafanya. Na alimwombea Sulemani kabla hajazaliwa kama vile vile nilivyosema.
Mm.
Lakini Sulemani alipozaliwa alikuwa anamwambia Sulemani usifanye 1 2 3 utapotea. Mimi nilifanya hiki na hiki na hiki nikaangamia. Sasa hicho ndio wazazi tunakikosa. Kwa hiyo mtoto sasa, kwa kuwa leo hii pia unajua watoto wamekuwa ni wa wazazi tu.
Mhm.
Zamani mtoto
Ulikuwa na shangazi na nyanya.
wanyanya, wa jamii pia.
Mm.
Lakini leo hii watoto ni wa wazazi tu. Na bahati mbaya wazazi ndio hivyo, tunashika tu kipengele cha kuambia mazuri, au hata kama ni mabaya tunaweza tukawaambia mabaya ya baba zao. Kwa mfano kama wale single parents wanaweza wakaongea mabaya wa baba zao au mabaya ya mama zao.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini hatuambii mabaya yetu. Kwa hiyo tukimwambia mtoto mabaya yetu, tukamwelekeza kwa mifano halisi kutoka kwetu, akaijua njia ya haki, kesho anapoenda hata chuoni hakuna kitu kitamshangaza.
Anajua kwamba hata wazazi wangu waliweza kupitia hali hii.
Anajua hata wazazi wangu wali.
Mhm.
Lakini pia hata anapokuwa chuoni bado ni mtoto.
Mhm.
Endelea kummonta na lakini pia hata anapokuwa chuoni bado ni mtoto.
Mhm.
Endelea kumlea vizuri na kumtazama kwa upendo. Wengi wakishafika chuoni malezi yanaisha kwa wazazi.
Mhm.
Hakuna tena anayefanya nini?
Anaweza mfuatilizia.
Anayemfuatilia. Na hapo sasa ndio unakuta watoto wako, vijana wako chuoni wameshaolewa huko chuoni, wako chuoni walishaingia kwenye makundi mabaya, wako chuoni walishajiingiza kwenye mitindo mingine isiyokuwa ya kawaida.
Mhm.
Kwa hiyo kama ulimlea katika njia nzuri, Biblia inasema tu kwamba hata iacha hata atakapokuwa nini?
Mtu mzima.
Atakapokuwa mtu mzima.
Mhm. Umesema jambo ambalo ni la imenigusa sana katika sehemu ya kukubali kwamba sisi kama wazazi kuna wakati hatukufanya vizuri. Na wakati mwingi wazazi tutaka tuonekane kwamba sisi ni perfect. Tulifanya vizuri katika mitihani, hatukuwahi anguka katika aina za tabia. Na watoto wetu wanakaa wakifikiria kwamba hili ni jambo geni sana kufanyikia mzazi. Kumbe ni vizuri mtoto kuweza kuelewa kwamba hata baba hata mama aliweza kustruggle katika sehemu hii. Na nadhani ni jambo zuri sana.
Na hilo ni kubwa kwa sababu Biblia, Yesu, wakati Yesu anaenda kupelekwa msalabani, watu walimlilia Yesu, wanawake.
Mhm. Mm.
Akaambia, mnapoteza muda, msinilie mimi, mlilie nafsi zenu na watoto wenu.
Wenu.
Maana yake kilio hiki unakipeleka kwa nini? Kwa watoto. Sio umlilie Yesu. Achana na Yesu kwanza, lilia watoto.
Mm.
Sasa moja ya watoto ni kwamba kuna vitu dada Alice pamoja na mpenzi mtazamaji hautaweza kuvibadilisha.
Mhm.
Yaani hivyo vilisha kushinda. Na haimaanishi kwamba labda utakosa uzima wa milele, ila vilisha kushinda. Kwa mfano, labda una miaka mingi umezeeka, hauwezi soma tena, hauna nafasi ya kusoma, akili yenyewe ishachoka, unaona yale mambo ya shule hautawe.
Mm. Hautaweza.
Hiyo bidii ihamishie kwa nini? Kwa mtoto. Ndio naambia mimi nilipoteza muda labda 1 2 3, sikusoma vizuri kwa wakati, pamoja na matatizo ya kijamii, pamoja na matatizo ya kiuchumi, pamoja na matatizo labda ya afya, nikakosa nafasi ya kusoma.
Mhm.
Wewe leo ni mzima, ebu soma.
Mhm.
Kwa mfano David huyo huyo nitatoa mfano. Mungu alimwambia David, hutajenga hekalu, hutajenga hekalu, ila mwanao atajenga.
Mm. Mwanao atalijenga. Mm.
Ina maana kuna vitu kama mzazi hautaweza.
Hautaweza. Sasa ndio hiyo David akasema, okay, Solomon, mimi sikujenga hekalu kwa sababu mimi niliua watu.
Mm.
Na niua watu wengine nikawaonea. Ili ujenge wewe hekalu usiue. Ndio maana unaona Solomon ana kesi ya mauaji. Kwa sababu alijifunza hichi kutoka kwa nani?
Kwa mzazi wake.
Kwa mzazi wake. Kwa hiyo kuna nguvu kati ya sauti ya mzazi kumwambia mtoto hasa mabaya endapo pale asiporudia.
Mhm. Ni vizuri tunaendelea kuangazia mambo haya, mpenzi mtazamaji. Inafaa kuweza kuelewa kwamba kila jambo ambalo linatukia katika, kwa sababu ni ulimwengu wa dhambi, tumezaliwa katika ulimwengu wa dhambi, na mambo haya si kwamba yakikufanyikia ni kwamba wewe ni mbaya ama mtoto wako ni mbaya, ni hali ya dhambi ambayo imeletwa na mwovu shetani.
Ya dhambi.
Na ndio maana tuna vipindi kama hivi kuweza kuelimishana kwamba kuna suluhu. Biblia imeweza kutoa suluhu katika kila jambo ambalo linatukia chini ya jua. Kwamba ni vizuri unapoona mtoto wako, tuliweza kujifundisha hapo mwanzoni kwamba kuna dalili za kuonesha mtoto ama kijana wako anaanza kwenda kando, anafanya mambo ambayo hayastahili. Ni vizuri uweze kujua kwamba ni wewe kama mzazi kufanya juhudi maradufu ili kuweza kumsaidia yule mtoto. Na tumeweza kujifundisha mambo mengi. Tunataka tuingie katika sehemu ya tatu ambayo inatusaidia kuweza kujua ni vipi hatua, what we call practical steps, yaani hatua ambazo zinaonekana kwa kijana na yule mzazi ambaye anasumbuka pale nyumbani kwa sababu ya mtoto kufanyikiwa mambo kama haya. Mchungaji, kijana anaweza kuwa anatazama kipindi hiki cha Kurunzi ya Jamii na kweli kabisa ameingia katika mambo haya mabaya. Atafanya vipi ili aweze kujinusuru katika mambo haya?
Okay.
Mhm.
Kwanza kabisa, hatua ya kwanza ni kutokuwa na hofu.
Mhm.
Kuna aina mbalimbali za hofu ambayo nyingine inaweza ikawa ni hofu kwamba natamani nitoke, lakini watu watanionaje?
Mhm.
Nitatokaje? Anakuwa na hofu nyingi nyingi. Kwa hiyo cha kwanza, usiogope.
Mm.
Biblia inaandika maneno ya usiogope, do not fear, mara 365. Kwa maana kila siku Mungu anasema usiogope.
Mhm. Mhm.
Kwa maana kila siku Mungu anakutia moyo usiogope. Na hiyo ni hatua ya kwanza. Ondoa kabisa hofu na umuombe Mungu akupe ujasiri. Kama ni kijana uko kwenye hiyo hatua, au kama ni mzazi umeshabaini mtoto wako yuko kwenye hiyo hatua, usiogope. Jambo la pili, tafuta msaada.
Mm.
Tafuta msaada. Yaani ukiwa kwenye changamoto ya uraibu wowote mbaya, ni kamari, ni mitindo mibaya ya maisha ya Illuminati imeingia huko, ni kupenda mali nyingi kwa pupa, kubali kusema, kwa sababu tatizo linapokushinda wewe, maana yake unahitaji akili nyingine ya ziada ikusaidie.
Nikusaidie.
Kwa hiyo unaweza ukamwambia, kama ni mtoto, unaweza ukamwambia mzazi au mlezi au mtu mwingine aliyoko karibu na wewe akusaidie. Lakini tumesema tuna wachungaji, ndio kazi kubwa yao ni kuhakikisha tabia ya kila mmoja wetu imekuwa ni njema.
Mhm. Mhm.
Tuwatafute wachungaji, na wachungaji tufungue makanisa, kwa maana tufungue milango yetu kupokea watu wenye matatizo kama haya, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakaja lakini wasipate nafasi hiyo pia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tuwe tayari kusema shida tulizo nazo.
Mhm.
Tunaposema tutapata msaada wa kututoa hapo.
Mhm.
Kuna wanasaikolojia kama sisi, ni vizuri ukawatafuta watu kama hawa ili hatimaye waweze kukusaidia, kwa sababu Mungu alivyotuumba wanadamu tuna ile hali ya usaidizi, kusaidiana.
Mm.
Ndio maana tu Adam mwenyewe alihitaji msaada.
Mhm.
Akasema sio vyema huyu jamaa akae peke yake, lazima asaidiwe. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya pili. Sasa kuingia katika kusaidiana, hapo sasa ndio itategemeana na hali alionayo huyu aliyotoka huko, ili sasa huyu wa kumsaidia anaweza sasa kujua kwamba anasaidiwa kwa hatua gani, kwa sababu mgonjwa au mtu mwenye tatizo inategemeana na tatizo lenyewe liko kwa ukubwa gani. Kwa hiyo hakuna kwamba hii ndio njia, lakini lazima aseme.
Mm.
Kwa hiyo mgonjwa asiyesema anaumwa, mwisho wake atafanya nini?
Mhm.
Atapoteza maisha kwa ugonjwa. Kwa hiyo ni vizuri kusema, na wengi kwa kutokusema Ndio wanaanza kupata ile wasiwasi na hatimaye wanaanza kujikataa.
Mhm. Mm.
Wanaanza kusema sasa mimi nimeshaingia Illuminati, nimeshaingia kwenye vyama vya siri, sijui namna ya kutoka, nitafanyaje nitoke? Basi bora tu nipoteze maisha.
Mm.
Anaingia katika dhambi ya kujikataa.
Mhm.
Unajua kwa nini hata Yuda alijinyonga? Yuda alijinyonga kwa sababu alikosa mtu wa kumwambia.
Mm.
Unaona? Alikosa mtu wa kumwambia na alikosa msaada wa kusema. Mwisho wa siku akajikataa, akaamua kujinyonga. Kwa hiyo wengi wanapoingia huko na mwisho wa siku wanashindwa kujinusuru, wanakosa watu wa kuambia, hatimaye wanajikataa. Ndio maana unaona watu wanajirusha, wanakufa, wanafanyaje. Kwa hiyo ukishagundua una shida, usiache shida yako ikabaki moyoni.
Mhm.
Mwambie Mungu akupe ujasiri na umuombe Mungu kabisa kwa dhati kwamba nipe mtu sahihi wa kunitoa katika hapa, alafu unaisema.
Mhm. Ni jambo zuri sana kuweza kufahamu kwamba kuna msaada. Tunapoingia katika sehemu ya kukamilisha kipindi ni kwamba ni vizuri kuelewa pia kwamba kuna watu ambao wanasema wanapambana sana kuondoka katika hizi hali. Na ni vizuri, sijui kama wewe mchungaji tu, neno la wosia hasa katika makanisa yetu na jamii kwa ujumla, vile tunaweza kusaidia kutoka upande wa nje kusupport community katika mambo haya.
Amen, amen, amen.
Mhm.
Wale ambao mnapambana katika kujinasuru, niwatie moyo. Mungu anatupatia nguvu pale tunaposhindwa, na hivyo yeye yuko tayari kabisa kutupatia nguvu kutoka katika mitego yote ambayo shetani ameshatuvuta. Cha kwanza ni nia. Develop nia, weka nia, weka tamaa kwamba Mungu, natamani nitoke katika hili pambano ambalo nimeingia. Sitamani kuishi kijana hii ambaye asiyefaa. Sitamani kuishi haya maisha niliyoenenda vibaya. Natamani kuishi maisha yaliyo mazuri.
Mhm.
Na uikatae kwa dhati, Mungu atakupatia nguvu. Lakini pia kuna wengine ambao labda tunaongea nao tayari wako kwenye hatua za marekebisho na kuwa huru.
Mm.
Niwatie moyo, Mungu yuko pamoja na nyie na atawaokoa.
Amina, amina. Nimefurahi sana kuweza kujumuika nawe mpenzi mtazamaji kwenye Kurunzi ya Jamii. Leo tumekuwa na mgeni maalum, Mchungaji Mabamba, ambaye ameweza kutusaidia sana ili tuweze kuelewa ni vipi ambavyo tunaweza kuwasaidia vijana wetu ambao wamejiingiza katika hali tatanishi na tabia ambazo haziwezi kubalika katika jamii zetu, na wanajipata katika hali hizi kwa sababu ya ile tunaita influence katika jamii. Wanajipata katika mambo ya Illuminati, ngono za jinsia moja, kuweza kuingia katika kamari na mambo mengi ambayo yanawasumbua vijana wetu. Kuna suluhu kwa kila jambo ikiwa tutakuwa na nia. Mungu ni mwema siku zote na ametupatia njia kupitia kwenye Kurunzi ya Jamii na neno lake ili tuweze kufanya mabadiliko na kuweza kujiandaa kwa ajili ya ufalme wake unaokuja. Hadi kipindi kijacho, nimekuwa na hodha wako Alice Minyu Mchanji. Endelea kuwa pamoja nasi. Mungu aweze kukubariki.
Amen. Tukuombea.